Matokeo ya Simba na Singida ndio atapelekea Yanga acheze au asicheze. A-list ya wachezaji wa Yanga, A-list, so A-list kwanza, A-list plus. Wa kwanza ni Engineer Hersi, A plus player.
Naye tunamweka kwenye prayer.
Yaani yule ndo wa kwanza, ndo mchezaji wa kwanza kaka, Engineer Hersi. Afu wa pili ni makamu wa rais Arafat Haji. Alafu wa tatu ni wale wajumbe wanne wale. Wajumbe wanne wale. Wale madoni wanne wale wajumbe wa Yanga. Wale ndo wachezaji kaka. Kaka, Aziz Ki nani mbele ya wale wapwa?
Wa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki katika mchezo ule wa nusu fainali ya kombe la CRDB ni walimpa heshima kwa kumpa kitambaa cha unahodha, na ilikuwa ni katika nyakati za kumuaga. Inasemekana kwamba anahamia kule Wydad Casablanca. Watu wengi wanasema kwamba huenda Stephane Aziz Ki akiondoka pale Young Africans watazidi kukoreza wino wa hatuchezi kwa kumkosa Stephane Aziz Ki.
Unajua iko hivi, tangu ile mechi ya kwanza ambayo tarehe 8 Aziz Ki alikuwa na majeraha. Sio, unanielewa? Toka tarehe 8 ambayo Yanga ile mechi iliahirishwa na bodi ya ligi, si ndio? Yanga Aziz Ki alikuwa na majeraha na hata kikosi kilivyotoka Aziz Ki hakuwepo. Sasa unasemaje Yanga asicheze na Aziz Ki? Eti asicheze kisa Aziz Ki. Bodi ya ligi wakitoa sababu, Yanga tarehe 15 yuko uwanjani. Sema shida inakuja wapi? Hii mechi nahisi Yanga anacheza, kuna hisia zinanituma hivyo.
Nini?
Kwa sababu gani? Matokeo ya Simba na Singida ndio atapelekea Yanga acheze au asicheze.
Ushakuwa na wasiwasi na hiyo mechi.
Kwa sababu tarehe 25 tunacheza hivyo kimataifa Jumapili. Tunapumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano tuko uwanjani na Singida. Na ni Singida naweza nikasema ni timu ngumu kuliko Berkane.
Ngumu kuliko Berkane.
Singida Black Stars ni wagumu kuliko Berkane.
MCHOME.
Berkane huyu kwa Singida Black Stars anakaa. Sasa nisikilize, Singida na watu kaka.
Hayo ya kweli. Wengo ipi?
Yaani ukianza kumhesabu mtu mmoja mmoja, ukimtafuta Berkane umuone. Nitafutie Soa pale Berkane, unamuona? Kuna namba 8 wao yule Athabada pale unamuona? Damara Kamara unamuona pale? Wana namba 6 wao Maarufu Chakei kiungo Bamia unamuona pale?
Lamine umemuona? Lamine Kamara.
Lamine Kamara ni mtu, hamna mtu ambaye anayempinga. Yule kiungo wa Berkane anajua. Lakini sasa mmoja atoshi. Singida kama wale wanao wengi pale. Sio, unanielewa? Kuna Morris Chuku unamjua vizuri.
Najua vizuri.
Hatari ile timu. Kwa hiyo naweza kusema safu ya ushambuliaji ya Singida ni hatari kuliko safu ya ushambuliaji ya Berkane. Haya, unakutana na Simba aliyechoka, wanakufanyaje?
Unamaanisha Simba atakuwa amechoka?
Atatumia nguvu kubwa sana fainali kuliko huko. Sasa niambie, unatumia nguvu kubwa alafu unakosa ubingwa. Kinachofuata ni kipi? Unakuja kwenye ligi ukutana na Singida amevimba. Kipi kinachofuata? Ni mtihani Sheikh. Kwa hiyo nadhani hizi nyakati za maumivu zinazokuja kwa mashabiki wa Simba, kweli kuna watu wataenda Kisutu, sio uongo. Watagombana sana wao kwa wao. Tutaumizana sana sisi kwa sisi. Alafu ni ujinga. Yaani sifikie hatua mpira uwe ni mchezo hatari kiasi hicho. Yaani sifikie hatua mpira uhatarishe usalama wa maisha ya mwenzako. Huo ni ujinga na ni matumizi madogo ya akili. Usitumie mpira kama mchezo hatari dunia. Yaani usioneshe dunia kwamba mpira ni mchezo. Mpira ni burudani. Na ndio maana mpira umewekwa matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusare. Ukipata haya matokeo yashaainishwa ni matokeo ya mchezo. Na hizi roho mbaya za hizi wanazo watu wa kusini, wa Makonde, wa Matumbi, na nao wamejaa pale Simba. Sasa kumbe Simba imejaa wa Makonde, wa Matumbi, wana roho mbaya za uchawi uchawi, yani kuua mtu kwao sio kazi.
MCHOME.
Ujinga ujinga tu.
Kama unakufa na mtu hivi MCHOME.
Mwanangu, huwezi kutoka mbele za watu ukasema tunakupeleka Kisutu.
Hicho ndo kimekuuma.
Unamtishia nani? Unahatarisha usalama wa mpira. Sasa CAF wanaona zile video kwamba kuna watu wanaenda kuuawa uwanjani na kwa. Sote wataingia askari na mabomu pale.
Ya nini sasa kuhatarisha usalama? Akati Zanzibar ni nchi yenye amani, atakaye na aje.
Turudi kwa Stefan. A-list player kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, na inasemekana Mzize pia naye ataondoka katika kipindi hiki cha mwisho wa ligi. Kukosa wachezaji kama hao kwa Young Africans, wengine wanadhani kwamba ni kuteteleka kwa Young Africans. Wewe kama mwana michezo,
A-list ya wachezaji wa Yanga, A-list, so A-list kwanza, A-list plus. Wa kwanza ni Engineer Hersi, A plus player.
naye tunamweka kwenye prayer.
Yaani yule ndo wa kwanza, ndo mchezaji wa kwanza kaka, Engineer Hersi. Afu wa pili ni makamu wa rais Arafat Haji. Alafu wa tatu ni wale wajumbe wanne wale. Wajumbe wanne wale. Wale madoni wanne wale wajumbe wa Yanga. Wale ndo wachezaji kaka.
Tunaona kwa Stefan tusiwe na wasiwasi.
Yaani Aziz Ki wakitaka hao watu hao niliokutajia wale wanne na hao wawili, Engineer Hersi, Arafat Haji na hao wajumbe wanne wa Yanga, wakitaka wamshushe Ronaldo Bongo anashuka. Kaka, Aziz Ki nani mbele ya wale wapwa? Wale wanaume wale wakiamua bana tunataka tumshushe Messi, anashuka Bongo. Kaka, wana uwezo wa kusajili Aziz Ki 20 wakiamua. Kwani Aziz Ki Simba tulikuwa tushamtaka? Na sikuwa sha complete. Aziz Ki katangazwa saa ngapi? Saa 6 usiku. Tena katangazwa kwa video call, watu wakasema ni uongo, ni uongo, hakuja Yanga. Clatous Chota Chama wamemtaka, hawajamchukua.
Chukua.
Yaani kaka iko hivi, wale ndo wachezaji wa Yanga. Hata ufukuze kikosi kizima, ukiacha wale watu sita wale, ukimwacha Hersi, ukamwacha Arafat Haji, ukaacha na wajumbe wanne, ukaongezea na tajiri mzee wa Yanga bingwa GSM akiwepo pale. Oa, msimu ujao Yanga anachukua kombe la klabu bingwa. Wale ndo watu. Wana uwezo wa kuingia Simba wakabomoa kikosi, wakaingia Azam wakavunja, wakaingia Singida wakavunja. Yaani zile top 4 zote za Tanzania wakavunja kikosi, wakamisha kwao, wakaenda ng'ambo, wakachukua watu kadhaa, wakajazia timu finali. Kaka, kwa kuondoka kwa Aziz Ki sio shida. Sio sikia Fei karudi pale Zanzibar Finest.
Feka rudi huku tajiri Mo Dewji ameshaweka ofa ya maana.
Kaka nisikilize, Fei karudi Yanga. Hizo stori za Moka weka ofa ni stori za watu. Kaweka lini? Moka toa ofa lini?
Inasemekana
Inasemekana bado story, lakini dogo ni mwananchi yule.
amerudi tena kula ugali na sukari.
Karudi nyumbani, kapoa.
Kula ugali na sukari.
Kaenda kupoa. Sasa hivi Fei anakuja kuwa mchezaji ghali nchi. Sio ndani, sio nje.
Pesa sana.
Anakuja kuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi nchi. Tena kawa wa kwanza nchi.
Kwani Clatous Chota Chama atoshi pale kwenye pengo la Aziz Ki?
Namba 10 lazima wawepo wawili kaka. Hawezi kuwa namba 10 mmoja. Akiumia anacheza nani? Ushanielewa? Akichoka anabadilisha nani mchezo? Chama anafiti, lakini lazima apatikane mtu mwenye uwezo wa kubadili.
Pale Unyamani unamuona huyo.
Namba 10.
Namba 10 wakawepo wawili wenye klasi ambayo inafanana.
Si wapo wawili mpaka sasa hivi, yupo Ahua, Ladack Chasambi, si namba 10, Balua. Wapo.
Unaona quality zinasogeleana kidogo, zinalandana.
Hamna. Hata Ahua mwenyewe sio ni mpiga penalti yule. Sasa nisikilize, huwezi kuwa namba 10 una assist za close.
Huwa ndo anabadili matokeo.
Huwezi kuwa namba 10 unaonekana kwenye matukio mawili tu, faulo, penalti. Faulo, penalti. Kawaida.
Wachambuzi wanasema kama ukiwa na jicho la mpira ndo utajua umuhimu wa Jean Charles Ahoua.
Shacheza ana umuhimu. Kwa nini nimesema ana umuhimu? Sikwambia kwenye matukio yale.
Kwenye hayo matukio uliyosoma wewe.
Mbona hata wewe analeta matokeo? Tumeshinda mechi ngapi kwa ushindi wa penalti? Kupiga penalti nako kipaji. Hajawahi kukosa penalti hata moja tukiwa amekuja Simba. Kashapiga penalti sijui 8 na zote kaweka kambani. Kipaji kile.
Hiyo ndo sifa yake.
Penalti faulo anazo za kutosha, amefunga. Ni mchezaji mzuri, so wa kumvunja kiasi hicho hapana.
Kwenye dirisha la usajili sasa, kwenye hizi wanaita battle marathon transfer, usajili ule wa kuvutana vutana, unaona nani anaenda kushinda?
Yaani kama kuna wachezaji ambao Yanga watawataka, Yanga atashinda.
Yanga atashinda kwenye hiyo battle.
Wale wachezaji 6 wale. Wale watu ogopa wale.
Shukrani sana MCHOME:YANGA.
Pamoja sana.